Na mmebana, mambo yako yako vipi? Hope uko poa nami niko good. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu ambapo kama kawaida huwa nakuletea habari kadha wa kadha ambazo zinakuwa zimetokea ama kuzungumzwa mara kadha wa kadha. Anyway, kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii, hope utakuwa unafahamu kabisa kitu kinachoendelea ama ugomvi mzito ulioko kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Juma Lokole. Unakumbuka kabisa kwamba kuna video ilikuwa inasambaa ikimuonyesha Juma Lokole akimdhalilisha sana Tanasha na kutoa yale mambo zaidi ya chumbani. Sielewi Tanasha alimkosea nini huyu Juma Lokole, na kama unavyomjua huyu ni Mr. Kichefuchefu, ni kwamba yeye mdomo wake hauna zipu, akiamua tu kuropoka yeye anaropoka. Inafikia kipindi mpaka watu wanamwambia Tanasha nyamaza, kwa sababu unavyoendelea kuongea ndivyo unavyozidi kumfungulia zipu huyu jamaa aweze kuzungumza na yeye, na ndivyo ilivyo. Na maana Juma Lokole hakubali kushindwa, tayari ameshavitoa vitu vingi sana vya chumbani vya Tanasha, yani ni vitu ambavyo kusema kweli si vizuri, na ndio maana Tanasha anapata hasira na kuzidi kumjibu. Anaona kama nikinyamaza huyo mtu anazidi kunipanda kichwani, lakini Juma Lokole naye hakubali kushindwa. Kama unavyokumbuka, Juma Lokole aliongea maneno mengi sana kuhusiana na Tanasha kwamba huyu ni mzuri tu machoni, lakini ukimpeleka huko nanilia, I mean kwenye habari za unyumba ama chumbani hana kitu chochote, ni kwamba kumridhisha mwanaume na vitu vingine vile. Hope utajua nazungumzia kitu gani, kwamba hana lolote, Slay Queen anaupeleka mpaka chumbani kwa mume wake na vitu vingine kama hivyo. Sasa kusema kweli ni mambo ambayo kidogo ni ya unyumba alafu ya chumbani. Sielewi kwa nini Juma Lokole ameamua kuyatoa nje, hata kama ni kweli, japokuwa Tanasha mwenyewe ni kwamba amekanusha na kumjibu kwamba unaniita mimi mvivu, kwa nini usinijaribu uone kama ni kweli unaweza kunibudu kwa dakika ngapi wewe? Oh, subiri, nilisahau kwamba wewe ushiriki na wanawake na hisi huwezi kujua, lakini unajua wanasemaje, vyombo vitupu huwa vinapiga makelele mengi. Yani ni kwamba naye Tanasha baada ya kuona hayo maneno ya Juma Lokole kuhusu yeye akamwambia nijaribu uone kama hayo unayoyasema ni ya kweli na kwamba unaweza kunimudu kwa dakika ngapi na vitu vingine kama hivyo. Akasema kwamba nilisahau kwamba wewe you don't do women, yani ni kwamba wewe huwa haushiriki na wanawake wenzako, ina maana wewe huwa unafanya na wanaume wenzako. Hapo utaelewa kwamba Tanasha kamaanisha kitu gani. Kwa hiyo unaona kabisa ni ugomvi ambao Tanasha naye ameamua kumuita huyu Juma Lokole ambaye ni mwanaume kwamba nini ni shoga, kwamba hafanyi na wanawake, yeye mambo yake huwa anamalizana na wanaume wenzake. Sasa unaona kabisa kwamba issue ilivyo kubwa, na kama unavyojua Juma Lokole hawezagi kunyamaza, ni kwamba kama ndo amemfungulia ile mtifutifu. Baada ya kusema hivyo, naye Juma Lokole akaja tena na vingine, anazidi kuporomosha vile vitu vya ndani kabisa na siri nyingi ambazo yuko nazo Tanasha au zilikuwako, au mambo mengi ambayo alikuwa anafanyia Tanasha nyuma ya pazia alivyokuwa kwenye familia ya Diamond Platnumz kabla ya kuachika na vitu vingine kama hivyo. Ndivyo vitu ambavyo anaendelea kuvivujisha huyu Juma Lokole, kiasi cha kwamba mpaka Diamond ameamua kuingilia kati. Sasa kwa habari ninazozisikia huko ni kwamba Diamond amemwendea hewani Juma Lokole akamwambia, bana, hizi habari za uzalishaji kwa Tanasha ziache, sio vizuri, ikibidi kabisa basi nenda kwenye Instagram page yako uposti namna, yani uposti maneno ya kuapologize au kumuomba msamaha Tanasha Donna, kwa sababu si kitu kizuri kumdhalilisha mwenzio kiasi hiko. Kwa sababu Juma Lokole hakuishia hapo, na kitu ambacho nataka nikushirikishe kwa sasa hivi ni kwamba baada ya Tanasha kumjibu vile Juma Lokole kwamba ni shoga, Juma Lokole naye akaja na maneno yake na kumwambia Tanasha kwamba hata ile siku ya Gatsby, ile ya Gatsby ambayo ilikuwa ni Gatsby, na maana ni ile 707 ambayo ilikuwa ni mwaka jana nahisi, ilikuwa ni birthday party ya Tanasha pamoja na Mama Dangote. Unakumbuka kuna alikuwa na mavazi fulani hivi, sasa ile gauni iliyokuwa ameivaa ilionyesha kama mtu fulani ana shape hivi. Sasa Juma Lokole ameamua kutuweka wazi kwamba ile shape si ya Tanasha, bali alikodi kigodoro ama alikodisha lile vazi ili kumbusti busti na vitu vingine kama hivyo. Na maana Tanasha hana muonekano ule, na ndio maana siku ile uliona kabisa amejazia. Unakumbuka siku ile ilikuwa ni siku ambayo ni maalum ama special kwao kwa Tanasha pamoja na Mama Dangote, hivyo ilibidi watoke kimuonekano fulani hivi wa kupendeza, lakini kumbe ule muonekano inasemekana kwamba Tanasha kuna mtu ambaye alimfesi kwa ajili ya kupata nguo aonekane vizuri, lakini vile vile kumboost shape yake, kwamba ile nguo atakayoivaa basi imkae vizuri, hata kwenye habari ya shape aonekane vizuri, kwa sababu Tanasha pale nyumbani alipokuwa anaishi na Diamond kulikuwa na ndugu yake, yani ni kama ndugu yake ambaye alikuwa anamsupport kwa vitu vyake vingi. Hivi inasemekana kwamba yeye na huyo ndugu yake Dada fulani hivi walienda kwa huyo jamaa ambaye anadili na mavazi fulani hivi amazing, lakini vile vile anaweza hata kukuwekea nguo yako basi utakapovaa uwe na kashepu fulani hivi amazing. Sasa akamwambia bwana, naomba unisaidie ama naomba utusaidie ili siku tuweze kutokezea kwa namna hii, alafu sisi tutakachokifanya, mimi nitakachokifanya nitapromote kazi yako ili watu wengi sasa wakufahamu kupitia mimi. Na sasa huyo mtu na yeye baada ya, ngoja nikusomee kwamba kwanza hii post ya Juma Lokole alivyoenda huko Insta story baada ya maneno ya Tanasha, akaona isiwe kesi, ngoja na mimi nizidi kukuharibia. Akamwambia fanya kurudisha kigodoro ulichoazimwa siku ya Gaspi. Akaendelea kusema tuanzie hapo, maana najua vita na mimi hautoweza binti. Kwa hiyo akamwambia kabisa Tanasha kwamba fanya kurudisha kigodoro ulichoazimwa siku ya Gaspi. Sasa watu wanaanza kufikiria kwamba kigodoro ni kipi, wakaanza kurudisha memory zao nyuma na kuangalia ile siku ya Gaspi. Ni kweli Tanasha alikuwa amevaa gauni fulani hivi la red, then huku nyuma akaonekana ni mtu fulani aliyejazia sana. Sasa ukikompare na sasa hivi jinsi alivyo Tanasha, hana kabisa umbo kama lile, yani ni kwamba hana, hajajazia kivile na vitu vingine kama hivyo. Ndo watu wana screenshot na kuonyesha kwamba lile nanilia kwamba huenda Juma Lokole akawa ni anaongea kweli kuhusiana na hayo mambo, sema tu hatukuweza kuyajua kwa sababu ni mambo ya siri kidogo na ni mambo ya kifamilia, ila kwa kuwa Tanasha amemchokonoa na kumuita shoga, basi ngoja na mimi nikuonyeshe vile ninavyojua. Akasema kabisa tuanzie hapo, maana najua vita na mimi hautoiweza. Kwa baada ya hii yule sasa ambaye aliazimwa nguo ambazo zina kigodoro, aliazimishwa nguo pamoja na Tanasha, akaibuka na yeye na kuanza kusema yake kwamba ni kweli hajarudishiwa nguo zake na vitu vingine kama hivyo, na wala hakumuona Tanasha mpaka leo hii akipromote. Na ni kweli kabisa, ni aibu kusema kweli kwamba mwanamke upromote kwamba oh, umevaa nguo sijui kigodoro kinapatikana kwa mtu fulani, kutaka kigodoro. Sasa kidogo itakuwa ni aibu, afu itajulikana kwamba kumbe uliazima kigodoro na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana huenda Tanasha kuweza kumpromote yule mtu mpaka sasa hivi, kwa sababu yule mtu aliamua kumsaidia akiamini kwamba kazi zangu zikipromotiwa na Tanasha, na kama unavyojua Tanasha ni mtu mkubwa, ana fan base kubwa sana, kwa hiyo akikupromote kazi yako lazima itafika sehemu nyingi na utatambulika zaidi na utapata support kubwa sana. Kwa hiyo akaamua kumsikiliza, lakini kumbe huyu jamaa naye analalamika kwamba hajarudishiwa iko kigodoro alichomwazima Tanasha, lakini hata ile kupromote kazi hajawahi kuona mpaka leo hii. Sasa huenda kuna mambo ya kweli kuhusiana na hii habari, though hatujui, na kama tunavyomjua huyu kichefuchefu ama Juma Lokole, yeye kazi yake ndo hiyo kuchafua chafua, though hatujui kweli uko wapi, ila ndo hivyo, according to Juma, Tanasha Donna anatakiwa arudishe hiyo ilo umbo feki ama iko kigodoro ambacho aligaiwa siku ile ya party. Nakumbuka siku ile ya party ndio tulipata kufahamishwa rasmi kwamba Tanasha ni mjamzito ana mimba ya Diamond ya miezi 7, lakini ndo vile Diamond akawazadia Tanasha na Nalia na mama yake ile gari ya V8 ambayo mpaka sasa hivi zinazungumziwa sana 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 na kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwamba ile gari ilikuwa ni moja wala sio mbili, na ile gari ya Tanasha imenyang'anywa, sijui anaitumia Mama Dangote mara sijui nini. Ikafahamika kwamba Tanasha alivyorudi Nairobi baada ya kuachana na Diamond hakuweza kurudi na ile gari, alisema kabisa gari nimeliacha Tanzania. Sasa ukirudisha nyuma matukio unaona kabisa kwamba kweli kabisa kwenye ile gari kuna utata, lakini kumbe kulikuwa na utata mwingine huo hapo unaonekana hapo kwa namna ya kwamba Tanasha kuna vitu vingi ambavyo huenda tuvijui, na isingekuwa Juma Lokole amestopishwa na Diamond kwamba embu aache hizo mambo au aache hizi drama drama, basi nahisi vitu vingi sana tungepata kuvifahamu kutoka kwa Tanasha ambavyo ni vya chumbani ama ni vya siri, kwa sababu kuna posti fulani vya Juma Lokole akaandika hapa akasema, raha ya mwanamke nyama, mwanapi mtoto wa kike anakalia uti wa mgongo, ueleweki, unaenda mbele unarudi nyuma kama Terminator. Dela la boss unaenda kujifusha sasa. Jamani. Era iko hapa anasema raha ya mwanamke ni nyama, mwanapi mtoto wa kike anakalia uti wa mgongo. Kwa hiyo ni kwamba hili dongo kabisa unaliona kabisa ni kwa nani, ni la nani? Ni la Tanasha, kwamba unakaliaje uti wa mgongo. Raha ya mwanamke ni vile uwe na ka shape shape na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya Tanasha kumuona Juma Lokole ameposti hivyo, naye Tanasha hakunyamaza kimya, akaenda kwenye Instagram page yake.
Naye akaposti design fulani hivi, naye akaposti maneno yake na kusema kwamba it's so hard how some people only have negative things to say when they know absolutely nothing about you. Yani akimaanisha kwamba inasikitisha pale watu wanapokuongelea kwa mabaya tu wakati hawajui chochote kuhusu wewe. Kumbuka umbea huletwa na watu ambao ni wapotoshaji na mara zote huonekana kama wapumbavu kwa kutengeneza maigizo juu ya vurugu zinazoendelea. Tafsiri hilo wewe mwanamke. Yani akamalizia kwa kusema translate that girl. Yani ni kwamba tafsiri that girl, yani ni kwamba tafsiri wewe mwanamke, na maana bado kaendelea kumgongea misumari. Kumbuka kule alimwambia kwamba you don't do women, yani kwamba wewe kumbe hauwajui wanawake ama haumjui mwanamke, haujawahi kukutana na mwanamke kwa huelewi, kwa sababu umeshazoea wanaume wenzako. Kwa hiyo ina maana amemuita mwanaume kama ana nanilia fulani hivi, element fulani za ushoga, na huku amekuja kabisa kumalizia na kumwambia tafsiri hilo wewe mwanamke. Kwa hiyo ni moja kwa moja huu ujumbe ni wa Juma Lokole, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye amemzungumzia kuhusu yeye katika kipindi hiki zaidi ya yeye Juma Lokole. Kwa akaandika, inasikitisha pale watu wanapokuongelea kwa mabaya tu wakati hawajui chochote kuhusu wewe. Kumbuka umbea unaletwa na watu wapotoshaji, mara zote waonekana wapumbavu kwa kutengeneza maigizo juu ya vurugu zinazoendelea. Akamwambia tafsiri hilo wewe mwanamke. Sasa mambo yanazidi kuwa mambo, sielewi Juma Lokole itakuwaje, lakini na yeye ndo hivyo ameshaanza kutoa siri za chumbani na kumwambia huyu arudishe kigodoro alichoazimwa. Ina maana hadi leo hii, ina maana Tanasha hajarudisha kwa kigodoro cha watu, na mwenye kigodoro naye ameamua kuja juu na kusema kwamba ni kweli alinipromise kwamba atanipromote kazi zangu, lakini mpaka sasa hivi naona hola, na ni kweli hatujawahi kuona issue yoyote ile Tanasha akipromote kuhusiana na haya mavazi na vitu vingine kama hivyo. Na ndio hivyo tunaambiwa Tanasha anadaiwa kigodoro cha watu. Kwa tafsiri nyingine hapa Juma Lokole anamaanisha Tanasha ni tapeli, na maana amechukua vitu vya watu bila ya hivyo yani. Bana Bi Aisha, Bi Aisha, Bi Aisha. Sielewi huyu Bi Aisha kama haya maneno yanayotolewa na Juma Lokole ni ya kweli ama ni vipi, na sielewi kama huyu Tanasha maneno anayoongea kwamba Juma Lokole ni shoga ni ya kweli ama ni vipi. Ugomvi unaendelea kuwa mkubwa, na ni kweli kabisa maneno aliyomwambia Juma Lokole, maneno ya Juma Lokole kwenda kwa Tanasha yanaumiza sana, lakini vile vile yani inapelekea mtu kutoweza kuyavumilia, inabidi tuongee. Na Tanasha na yeye maneno aliyomtupia ama matusi mazito aliyomtupia Juma Lokole, kusema ukweli nayo ni mazito hasa. Bana, nini mtazamo wako kuhusiana na hili jambo? Kumbuka kipindi kile Tanasha alivyokuwa na mahusiano na Diamond, Juma Lokole na Tanasha vilikuwa vinaiva na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi ameamua kuondoka. Hawa wote sasa inaonekana kama ni mayuda, wanaanza kumsaliti Tanasha na kuongea maovu na mengi machafu kuhusiana na yeye. Kwa nini msiongee kipindi ambacho yupo? Sasa hivi hayupo, ndo mnaanza kumzungumzia ese binadamu. Anyway, sijui nini mtazamo wako kuhusiana na hii habari, na kupa huru ku drop comment yako kwa habari nyingine zaidi. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kusubscribe channel hii pia. Sina la ziada, Mary Joseph nikutakia wakati mwema.